Tazama watoto Elizabeth Michael, watoto wa Lulu na Majizo walivyo wazuri jamani, na wanavyozidi kukua. E bana, inapendeza sana kushuhudia watoto wako wakiwa wanakuwa vizuri ama wako na maendeleo mazuri katika makuzi yao. Yes, yani ukiwatazama hivi unabaki tu kumshukuru Mungu. Na hawa watoto utakumbuka kipindi ambacho walikuwa wakifichwa sana ama walikuwa yani kuna namna tu fulani hivi ukitaka kuwaona watoto wa Lulu jamani ni hauwaoni. Lakini siku hizi Lulu ameshajua kwamba watoto wake ni vipenzi vya watu. Moja kati ya watoto ambao pia wakipostiwa wanafuatiliwa sana ni hawa watoto. Picha tu halisi angalia leo mara baada ya Elizabeth Michael kuwaposti hawa watoto. Ni nadra sana kuwaona. Ukipendelea kutumia Snapchat, kwenye Snapchat ya Lulu ndo mara kadha wa kadha ndo huwa anawaposti posti akiwa anacheza nao nini, lakini hao watoto Lulu alishasema kabisa kwamba hatukaa wafungulie akaunti yani za mitandao ya kijamii, yani hautokaa kuona kwamba hao watoto wana akaunti mpaka pale watakapokuja kuwa wakubwa wenyewe ndio wajue ama waamue kwamba mimi nataka akaunti yangu iwe hivyo, wazirani wao wenyewe. Kwa hiyo sisi kama kuwaona basi tutaona tu kwenye peji za wazazi wao. Ndio kama hivi Lulu, ehe, ndio kama hivi Lulu leo hii amekuja kumposti, amekuja kuwaposti watoto wake hawa wawili ambao wamepishana kama sio miezi basi ni mwaka, lakini ni virembo. Hebu kaangalie hiki kitoto cha kike alafu mwangalie yule handsome kule Genesis, mtoto wa kwanza ama uzao wa kwanza wa Lulu pamoja na uzao wa pili wa Lulu. Ni picha ambazo pia zimeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema Elizabeth Michael, we Lulu wewe, mbona kama unataka kumzima Olie mtoto wa taifa ambaye ni mtoto wa Wema Sepetu, mbona kama unataka sasa upepo uhamie kwako, wakati watu sasa hivi bana akili zote zipo kwa Olie, yani akili zote, yes, yani akili zote zipo kwa mtoto wa Wema Sepetu. Afu leo hii wewe unakuja kutupatia, unakuja kuonyesha picha, kutuonyesha picha za watoto wako. Of course sio mbaya, yes, ni yeye tu mwenyewe ameamua kuwaweka hapo ama kuwaposti hapo watoto wake. Ndicho ambacho leo hii ameamua aweze kutuwekea kwenye mitandao ya kijamii ili tuone namna ambavyo pia Mungu anazidi kumpigania kwa hao watoto wake wawili, Genesis pamoja na Gracious. Yani Genesis pamoja na Gracious ni picha ambazo Elizabeth Michael ameziposti kwenye Instagram page yake, na watu wengi sana wamekuja kucomment wakidai kwamba Lulu amezaa watoto wazuri ama ana watoto wazuri. Hatusemi kwamba watoto wengine huko ni hapana, kwa sababu ukija kumzungumzia Mara naye ana upekee wake. Ukija kumzungumzia Naya mtoto wa Nandy naye pia ana upekee wake. Amara hapo ni mtoto wa Paula pamoja na Marioo, lakini Naya ni mtoto wa Billnass pamoja na Nandy. Alafu uje tena kuwatazama hao watoto wa Elizabeth Michael, nao pia wana namna yao, wana upekee wao. Kuna wale watoto wa nane ambao huwa wazungumziwagi sana, watoto wa Wolper, watoto wa Ntezeke. Yaani mastaa wamejitahidi kuzaa kweli kweli, na ukiwa wake up watoto wa mastaa you can see namna ambavyo wanaendelea kupendeza na wazazi wao wanazidi kuwafurahia. Lakini kwa kuwa leo bana Lulu alikuwa anataka kubadilisha upepo, of course sio leo, hizi ni siku mbili zilizopita. Watu wakawa wanasema Lulu bana, we Lulu wewe. Yes, kupitia kwenye Instagram page yake watu wengi sana wameweza kucomment, umeona? Yes, wameweza kucomment, lakini kuna mmoja ambaye aliuliza kwamba kwani hao watoto hawana akaunti? Aliuliza hilo swali kwamba kwani hao watoto hawana akaunti? Lulu akajibu akasema hawana, inshallah ukifika wakati sahihi wakipenda watakuwa nazo. Hii kuwa posti tu wakivurugwa wanaweza kukushtaki, yani wanaweza kutushtaki, unaona? Yani kwamba Lulu anachokitaka ni kwamba hao watoto kufikia umri wao basi waamue wenyewe bana kuwa na akaunti. Yani wakipenda wenyewe ikifikia wakati sahihi wakipenda, ndicho alizungumzia, watakuwa nao. Kwa hiyo anasubiri mpaka wawe wakubwa. Kwa hiyo jamani, moja kati ya watoto ambao hatutowaona makuzi yao kwenye akaunti zao kila hatua basi ni hao watoto wa Lulu mpaka watakapokuwa wakubwa huko. Sasa sielewi kama ni ukubwa gani, pengine shule ya msingi ama sekondari, kwa sababu watoto wa mastaa wanamiliki simu. Hata wao pia wana simu. Kuna slide hapa nimeona wako beach watoto kila mmoja yuko na smart yake. Kuhusu kwamba wanashindwa kuwa na akaunti ila mpaka pale watakapopenda na watakapoweza wenyewe kuzimanage. Kwa hiyo Lulu alimjibu hivi huyu na kusema kwamba do haya, Mungu awape hekima na upendo na maisha yenye baraka zote siku zote. Lakini mwingine alicomment akasema wa kike kafanana mama, wa kiume kafanana na baba. Yani kwamba watoto wa Wema Sepetu, wa kike huyu Gracious amefanana sana Na mama yake ambaye ni Elizabeth Michael, lakini wa kiume amefanana na Majizo. Bana. Mwingine wameanza sasa hapa ukanyagana, huku mwingine akisema hujui kufananisha, wa kike sura ya baba alafu wa kiume ndio Lulu mtupu. Jamani, hebu tuvunje huu tata ama huu ugomvi. Unavyoona hao watoto, ni yupi ambaye amefanana na baba, ni yupi ambaye amefanana na mama? Je, ni mtoto wa kike ndiye amefanana na baba ama mtoto wa kiume ndiye amefanana na baba? Ama je, mtoto wa kike ndiye amefanana na mama ama mtoto wa kike ndiye amefanana na baba? Kwa sababu kwenye comment watu wanataka kupigana mara baada ya Lulu kuziposti hizi picha. Lakini mwingine alicomment akasema wa kike anafanana na Fantasy. Unaona, yani kwamba huyu mtoto wa kike anafanana na Fantasy ambaye ni mtoto wa Majizo aliyezaa na Hamisa Mobetto. Mwingine alicomment akasema umejiprinti, umejifoto, umejiscreenshot, anamwambia Lulu yani kwamba ni kama tu umejichukua alafu ukajiweka pale sura yako. Lakini mwingine alicomment akasema Ronaldo na dada zake. Huyu anasema slide ya tatu, third slide ni Lulu na Majizo kabisa. Majizo na Lulu. Kwa hiyo hapo wakiona hao watoto wanamuona huyu Majizo, wanamuona huyu Lulu, kwa sababu ya kwamba wa kike kafanana na mama alafu wa kiume amefanana na baba. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema hiyo sasa ndio maana halisi ya like mother like daughter. Lakini anasema mtoto wa kike kafanana na mama yake, ni bahati sana binti kufanana sana na mama yake. Na huyu mtoto ujue kweli wa kike amefanana na mama yake, kwa sababu hata vimapozi vyake anapenda urembo, kujipodoa. Mtoto wa kike huyu anapenda sijui vitu gani. Yaani kuna baadhi tu ya vijitabia tabia unaona kabisa kwamba huyu, yani huyu ni Lulu, yani huyu ni Lulu kabisa kabisa kabisa. Huyu mwingine alicomment akasema oh, Genesis ana upendo sana, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema huyu mtoto amefanana sana dada yake, dada yake ni Fantasy, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema wow, kamdada kamekuwa, damu ya Yesu imfunike. Hivyo ni comment ambazo zinaendelea kuonekana. Wanasema ukisikia kujizaa ndio huku. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba hapa ushamaliza mpaka raha, wa kike unaye pamoja na wa kiume vile vile unaye. Ni comment ambazo zinaonekana watu wanamwambia kwamba Lulu, kama ni kumaliza basi wewe umemaliza uzazi, kwa sababu kama ni mtoto wa kike unaye, lakini kama ni mtoto wa kiume unaye, kwa sababu kuna wengine utakuta wanazaa, yaani wakijiona wana watoto wa kiume tu hata watatu, utakuta wanaendelea kuzaa mpaka wapate mtoto wa kike. Wakijiona tu wana watoto wa kike hata wawili au watatu, utakuta wanaendelea kuzaa ili aweze kupata mtoto wa kiume. Lakini Lulu amepata bana watoto wake wawili hao wa kike pamoja na wa kiume, kwa watu wanasema ni kama wamemaliza hivi kuzaa, unaona, japo hatujui, pengine amepumzika tu, then huko baadaye anaweza katuletea tena watoto, we never know. Lakini haya ni makuzi ya hao watoto, na Lulu anakwambia kwamba watoto wake mpaka baadaye watakapopenda kuwa na mitandao ya kijamii, kuwa na akaunti, basi watajifungulia, kuliko sasa hivi unawaposti ama utawafungulia akaunti, kumbe ni kitu ambacho wao wenyewe hawakitaki. Je, baadaye wakija kukushtaki, mama, kwa nini ulitufungulia akaunti? Unajua kuna wengine wakija kujiangalia walivyokuwa wadogo wanajikataa na hawataki kabisa. Kwa hiyo better to do akiwa wanajielewa kabisa na mambo mengine kama hayo. Una mtazamo upi kuhusiana na watoto hawa wa Lulu? Yupo namuona amefanana baba na yupo namuona amefanana mama, ili tuondoe huu utata kwa macho yako wewe. Drop comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.